Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Kwa hivyo Laikipia mnasema aje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Harambee! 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 Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Laikipia hoye! Rumuruti hoye! Tuendelee na kazi, sio? Mnasema tuendelee na kazi? Sikizeni bwana. Si mnajua, si nyinyi ndio mlinipatia kazi ya kuwa rais? Si tulikuwa na maagano? Si mliniambia nishughulikie kilimo? Si mliniambia nishughulikie masomo ya watoto? Si mliniambia nijenge barabara? Nipange mambo ya hospitali? Nipange mambo ya masoko? Si 2027 next year, si mimi nitakuja na rekodi yangu hapa? Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia, hapa Laikipia, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anakuja na kazi yake? Si kila mtu anakuja na mpango yake? Kama mtu hajafanya kazi, si aende akiendanga? Ama namna gani mnasemaje watu wa Laikipia? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake. Namna hiyo. Najua kuna watu wanazurura huku, hakuna kazi wamefanya, hakuna mpango wako naye. Mtakuta tu watakuja hapa, watakuja kuambia, "Oh, Kasongo, one term, must go." Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa hapa Laikipia. Kasongo anaweza kujengea barabara? One term itakusaidia na nini? Hiyo mambo ya must go itakusaidia na nini? Mimi nimewaambia hawa majamaa, mimi nimejenga soko hapa Rumuruti. We kuja ambia hawa watu utafanya nini? Barabara ndio hiyo mimi najenga, sema yako. Hiyo mimi nafanya mambo ya stima, sema yako. Ile maneno ya kupanga mambo ya affordable housing, kupanga ajira ya hawa vijana, sema yako. Wachana na fitina, wachana na ukabila, wachana na chuki. Panga maneno, hawa wananchi wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana mpango. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tunaelewana? Wale jamaa stori yao ni mambo ya bure. Kazi yao ni ukabila, kupanga chuki, kugawanya watu, hawana mpango, sera hawana, maono hawana, hawana chochote. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Laikipia, si nyinyi ndio mtaamua? Kwani kuna watu wataletwa nje? Si nyinyi ndio mtaamua mambo ya Laikipia? Mimi nauliza, nani anaamua maneno ya MCA? Nani anaamua maneno ya mbunge? Na ya gavana nani anaamua? Na ya seneta nani anaamua? Na rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Kwani kuna watu watakuja kuwaamulia? Na nyinyi si mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Ama mnasemaje watu wa Laikipia? So, sikizeni. Mimi nataka niwaambie wale wanatuambia propaganda na hadithi na vitimbi kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. I want to tell politicians who have no alternative plan. They are busy spreading propaganda about the education of our children. I want to tell them, in the last 3 years, we have undertaken phenomenal, transformational, consequential reforms in the education sector. We have hired 100,000 teachers that have never been hired by any other administration. We have put money in funding our university education. We have made sure that we have built enough classrooms. Don't tell us about stories. Tell us facts about our education. Wanasema ati ya kwamba watoto hawana pesa ya kusomeshwa shuleni. Mimi nataka niwaeleze, mwezi huu, kabla ya watoto wetu kwenda shuleni, tumetoa pesa bilioni 44 ya kusomesha watoto wetu wote. Waende wa check na head managers wa shule zetu. Tunaelewana ama hatuelewani jameni? Muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya.
Laikipia hoye! Rumuruti hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Rais Ruto ni two term, si two term?
Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, 2022 wakati unaomba kura ya kuwa rais, hii Laikipia ile hatari ilikuwa hapa ya ukosefu wa usalama ilikuwa mingi, lakini tangu uwe rais umefanya kazi na sasa hivi hii Laikipia kuna amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu Rais Ruto, sisi watu ya area hii, watu ya Laikipia tulikuwa na shida na umetusaidia, sasa tuko na usalama. Tunasemaje? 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 Mheshimiwa Rais, wakati unaomba kura, bei ya fertilizer ilikuwa juu. Umetusaidia kwa sababu sisi wale wengi ni wakulima. Bei ya fertilizer imetoka 7,000 sasa ni 2,500, na kwa sababu umeteremsha bei ya mbolea, tunasemaje? Tunasemaje?
Na huyu muungwana nimempatia maagizo ya kwamba watu wa Laikipia lazima waishi kwa amani kama Wakenya wengine. Waziri.
Oye! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa nafasi hii. Ningependa kukushukuru Mheshimiwa Rais kwamba tangu ushike ushukani na ukampatia kazi naibu wako, alikuwa waziri wa usalama wakati huo, kazi ambayo shida tulikuwa nayo hapo Laikipia na Kerio Valley mzima, kutoka hapa Laikipia, Baringo, Samburu, iende Elgeyo Marakwet penye natoka, West Pokot na Turkana. Yeye alianzisha kazi nzuri, na kwa uongozi wako na investment ya serikali yako ndio tunaona Mheshimiwa Rais ya kwamba usalama imekita mizizi katika sehemu hii ya Laikipia. Ya pili, Mheshimiwa Rais, baada ya Mheshimiwa Kithure Kindiki kuniachia hiyo kazi niendelee kupitia mkono yako Mheshimiwa Rais kuniappoint, tulikuja kushikana pia tukaendeleza na hiyo kazi, na ile phase yenye tuko nayo saa hizi tukifanya kazi na security team ni kuhakikisha kwamba bunduki yoyote kwa mkono ya mwananchi inaondolewa. Na Mheshimiwa Rais, hiyo kazi inafanywa si kwa njia ya ujasusi. Hakuna ile ya kupiga wamama, kupiga wananchi, kufanya nini. Tunatumia intelligence. Tukikupata uko na bunduki, wewe unachukuliwa na bunduki hiyo, na tunawacha wananchi, hakuna mwananchi anaumizwa.
Asanti Rais wetu William Samoei Ruto, on behalf ya watu wa Laikipia County, nataka kuchukua hii nafasi kwanza kukushukuru sana kwa sababu tangu wakati wewe ulikuwa ushukani, tunataka kukushukuru sana kwa sababu katika hii kaunti yetu ndio tulipata amani, ndio watu wameweza kukula, ndio watu wameweza kulala, ndio watu wameanza kuchunga ng'ombe zao kwa sababu ya ile amani umeweza kutuletea. Tunataka kukushukuru Rais kwa sababu ya zile affordable house ile sasa tuko naye kule Nanyuki.
Mieni, asanteni sana. Basi tutulie, tutulie, tutulie sasa. Rais wa Jamhuri ya Kenya, wakati umefika hapa Laikipia, unajua barua ya roho unaisoma kwa banda la uso. Hawa watu vile unaona wamekushangilia ni ile iko ndani ya roho yao. Hawa watu walielezewa haiwezekani na wale wapinzani wako. Wale wapinzani wako hawakuwa wakulima na tena pastoralists kama sisi. Wale ambaye ni wafugaji wanasema, tunasemanga yule mukafi, a pastoralist, hakai mahali ambaye ulimuacha. Hawa watu wakashindwa, wewe ni mkulima na wewe ni pastoralist. Hawa watu mahali walituachia 2023, ile wa maneno walikuwa wanapea hawa watu ati hii serikali ni bure, hakuna kitu itafanya, wakashindwa kutakuwa na 2024, 2025, 2026, 2027. Wakati mahali walituacha, hawakuacha soko ya Rumuruti imeanza kujengwa. Hawakuacha barabara ya Rumuruti Nanyuki imetangazwa kufanywa. Hawakuacha stadium ya Nanyuki imekuwa tayari itafanywa.
Hawakuacha mabarabara zetu zote ambaye ni za serikali, zote zimetangazwa na ni barabara moja tu. Rais, tunakuomba hawa watu ya Rorian, barabara yao Kapkules kwenda Salama, hiyo barabara peke yake, hiyo barabara peke yake rais, ndiye tunataka tutangaze peke yake. Wewe uende Nairobi, tembea Kenya mzima, tuachie kazi ya kunyoroshana na hawa wapinzani wako. Hata hawa wapinzani wako rais, hawa wapinzani wako wengi hawana hata ile nguvu ya kupigana na wewe. Wale ni watu ya rika yangu tu, pengine wakaribie Kindiki kidogo, lakini watu wako chini sana kwako rais. Hawa ni watu wetu, tuachie na profesa na wengine tunyoroshe hawa watu. Tunawaelewa. Hawa watu wanafungua mdomo, wanashindwa. Laikipia tulisonga mbele. Kenya imesonga mbele. Vijana wameanza kupata ajira. Vijana wanajitegemea. Tumefungua nchi na tunaendelea mbele. Kwa hivyo sisi rais, tuachie kibarua moja, kufuatilia ile kazi ambaye unafanya. Juni ifike, Julai ifike, urudi tena hiyo mwezi wa 6 hapo. Ukirudi hapa mwisho wa mwaka, tutakupatia nafasi uendelee mbele, si tushikilie Laikipia. Manake chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Asanti sana. Asanti sana. Sasa tunyamaze tuongeleshe President. Your Excellency the President, Laikipia hoye! Laikipia hoye! President aendelee asiendelee? President ako sawa hayuko sawa? Your Excellency the President, siku ya leo kama Mama County nimesimama hapa kukushukuru. Kukushukuru kwa sababu umetuletea usalama katika kaunti ya Laikipia. President, nakushukuru kwa ile upendo umetuonyesha kama kaunti ya Laikipia. Barabara ya Nanyuki Rumuruti itaanza kujengwa huu mwaka. Barabara ya Nanyuki Doldo itaanza kujengwa huu mwaka. Soko zetu zitajengwa huu mwaka. Your Excellency the President, stadium zetu zitajengwa huu mwaka. Hiyo yote tunasema asanti sana na uendelee kushikilia Laikipia.
Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Wachira Karani.
Rumuruti eh! Laikipia eh! Rais wetu Ruto eh! Mimi Your Excellency kama mjumbe wa Laikipia West nachukua nafasi hii kushukuru serikali ambayo wewe unaongoza, kwa sababu kwa miaka mingi sisi watu wa Laikipia West tumekuwa tumesumbuliwa na ujangili hapa. Tangu ukalie ushukani, rais, umetumalizia hiyo maneno. Mungu akubariki, asante sana. Laikipia eh! Laikipia eh! Rumuruti oe! Asanteni sana.